Mnakwenda tarehe 15, mnarudi baada ya wiki moja, mnapiga, alafu mchezo unaofuata tarehe 26 ni dhidi ya Azam. Michezo mitatu hii ambayo
Tunakuja kucheza tarehe 29 na Dodoma Jiji.
na Dodoma Jiji.
Septemba inakuwa imeisha.
Septemba inakuwa imekwisha.
September to remember. Kwanza kwa timu yetu ya mwaka huu hatuna mechi ngumu sisi, kwa sababu wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya mechi.
Kweli hata Azam pia.
Mavambo kasajiliwa kwa ajili ya kucheza hivi.
Ndio.
Shekhe, sasa hivi hakuna timu ya kuisumbua Simba. Umenielewa vizuri? Sisi password zao wote tushazijua. Sisi walikuwa wametuwini sehemu ndogo tu. Walikuwa wakiona wakishindwa kwa sababu wachezaji walikuwa shaka muda mrefu, washawazoea wachezaji wao wengi walikuwa maduka yao, wakawa wanatutekenya kule. Wakifeli huku walikuwa wanaenda kwa viongozi. Lakini sasa hivi sisi tumekaa kitu kimoja, hatuna mechi ngumu. Blaza, mechi zote zimeandaliwa kwa ajili ya sisi ili tushinde lazima tuende mbele. Umeelewa? Kwa hiyo nakuhakikishia tunaanza na Al Tripoli atafungwa. Tena mimi naamini mechi ngumu kwetu ilikuwa mechi ya kwanza ya ligi ambayo tulicheza pale Kinondoni na Tabora, kwa sababu kwanza timu ilikuwa mpya, wachezaji wengi walikuwa hawajui au Tabora kina nani, washabiki walikuwa hawajai kuwaona. Sasa hivi wachezaji wana relax, wana enjoy, washaona nini cha kufanya. Kwa Al Tripoli wale tunaenda tutawafunga na tutaingia makundi. Azam FC hawatumizi kichwa. Azam sasa hivi hana timu ya kuifunga Simba. Shekhe, Azam hakuna timu. Sisi walikuwa wanatufunga kwa ujanja ujanja, au Dodoma watakuja tutawafunga, na yoyote atakayekuja tutamfunga. Kwa sisi sasa hivi tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema wachezaji wetu, maana husda ni nyingi, penenema kuna husda. Husda ni nyingi.
Neema ipo kwenu eh?
Husda ni nyingi.
Kuna wageni wamekuja KMC pale uwanjani na wenyewe wanatumia uwanja wenu vile vile.
Unajua nikwambie kitu? Tamaa mbaya sana. Umeelewa?
Huu mwaka tunaona mengi.
So utaona mengi. Yaani ndio maana nikakwambia zile wale waliamini propaganda zao zitasaidia. Hata mwaka jana walifanya, yani wamefanya vile ili watu provoke, si tutoke. Lakini muungwana kazi yake ni kukaa kimya, ataonesha kwa vitendo. Wao sisi tulishafanya kila kitu sasa hivi. Tushafanya kila kitu. Shughuli yetu yote tuliimaliza Bunju. Hakuna mtu sasa hivi atakayepigwa misumari.
Ni ile dua ilipigwa pale Bunju, tukala pilau pale, waandishi tulikuwepo pale, kula ngamia, pilau ngamia pale.
Kama nyota alivyokuambia kwisha. Sasa hivi ndugu yangu nakwambiaje?
Mambo yanaishia pale. Dalali alisimamia show pale.
Kula mtoli shekhe, nyama utazikuta chini.
Kweli?
Nakwambia, yani sasa hivi yani ukiona mahindi yanatatalika, moto umekolea chini. Kwa hiyo ukiona wale wanahangaika mara hiki swala Kagoma la kwenda Kagoma, kwani usiende kumchukua Kagoma nyumbani kwako, kwamba Kagoma tupe hela yetu?
Washaona shughuli ngumu.
Unaanza kuongea kwenye vyombo vya habari Kagoma tunamdai.
Na wanadai nauli tunasikia.
Maana ungekuwa unaidai Simba pia ungeandika barua Simba. Yaani sasa hivi wameshaona chini moto umeshawaka, alafu sisi hatuna shida.
Moto umeikamata.
Wao waliamini kumchukua mchezaji fulani watakuja kumtoa si mchezoni.
Clatous Chota Chama. Chama Mwamba Lusaka.
Fundi wa mpira Debora Fernandez Mavambo anatema mate kushoto, anafikia kulia.
Pigeni nduru.
Ushai kumuona Hussein Masha?
Sijafanikiwa bwana. Mimi sijafika mjini bado, niko shamba rafiki yangu.
Pole sana Isike.
Nasikia ni kwa mwamba mno.
Isike, mwangalie Hussein Masha ndio mwangalie Debora Fernandez. Mchezaji atakayekuchafuka.
Mungu mwema kweli, katuletea mtu, katuletea mashi.
Debora anakanda keki. Blaza anakanda keki. Yule Debora Fernandez fundi. Akiweka mali hapa, blaza uchukui. Uchukui blaza.
Usizidishe basi chumvi. Maana unazidisha chumvi shekhe.
Sizidishi chumvi. Waulize hata hao upande wa pili. Sasa hivi wenyewe wameshaanza, sindano zimeshaanza kuingia.
Kweli.
Umeona? Na nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi nakwambia kwenye mpira ulivyo, yani mpira. Ukiona yani hata sio mpira tu, hata kwenye maisha ya kawaida. Ukishaona wewe kuna mtu ulikuwa unamtegemea kupenyeza penyeza mambo yako, wale watu wamemtoa yule mtu, wamechukua mtu mwingine, wewe lazima utasema tu bwana wale wamefanya vile sijui nini na nini. Lakini mimi nakwambiaje, sasa hivi sisi tulishajua kila kitu. Yani utulivu wetu wa miaka mitatu tulikuwa tunaangalia nini cha kufanya. Sasa hivi Simba, nakwambia ukweli, Simba iko vizuri. Simba iko vizuri nje na ndani ya uwanja. Blaza Isike, mpira mchezo wa makosa.
Naam, Rebecca.
Kuna siku tutafungwa, kuna siku tutadraw, kuna siku tutashinda, lakini haitoondoa ubora wetu tutakaokwenda kuwa nao mwaka huu, kwa sababu timu ya mpira iliyokamilika lazima ipoteze mechi.
Kabisa.
Shea anafungwa Man City. Kwenye ligi na mechi 30, wewe usifungwe nani?
Real Madrid tumeruka naye.
Kuna vitu unafanya. Sasa hivi michezo yao si tunayo.
Ile bahati mbaya tu kwenda Ngao ya Jamii, kuna vitu havikwenda sawa, ikatokea kutokea tukakutana, ila tarehe 19 brother.
Ila tarehe 19 mnaye. Jean Charles Ahoua, mchezaji bora wa mwezi. Assist za kutosha na magoli ya kideo. Tena nyinyi watu wa Simba mna hila, mkasema goli lake kama la Gaucho, si Gaucho leo kufanya hivi, si mambo mengine. Jean Charles Ahoua MVP kutoka nchini ya Ivory Coast ya Abidjan. Unaona nini kwenye umri wake miaka 22 23 kwa Simba yako?
Huwa sipendi kumuelezea mchezaji ambaye complete player. Sipendage kumuelezea kwa sababu nikimuelezea nitaongopa.
Utapunja.
Sasa mtu ashakuwa MVP. Umemleta mchezaji ni MVP. Unataka nimuelezeje?
Na kule wana MVP.
Manake kama yule ameshakuwa MVP, kila kitu chake ni sawa sawa. Leo wewe uje kuniambia mimi nimzungumzia Aziz Ki mchezaji wa aina gani wakati ndo MVP wetu kwenye ligi. Shekhe, nitakuwa nakukosea mpira heshima. Umeelewa?
Sasa ina kelele mwanzo mwanzo.
Maana nitakuwa mpiga zogo mimi.
Yaani kelele mwanzo mwanzo bwana, kijana kijana, mbona kama pressure zikaanza kutokea.
Maana nikakwambiaje, hao ni watu ambao wao sio watu wa mpira, ni wale oya oya yani. Umeona, unataka maji ukiyaweka jikoni tu yachemke, saturation of water inakwenda mpaka ifike 100%. Yani maji yanaweza yakawa ya moto lakini yakawa hajachemka. Ukisoma kibiolojia, kisayansi, maji mpaka yachemke yafike level of saturation yapoe, ndio yanakuwa maji yameshachemka. Kupata moto kwa maji sio kwamba yamechemka. Umeelewa? Kwa hiyo huyu MVP hapa ndo kwanza ligi imeanza. Mimi ukiniuliza nimuelezee au siwezi kumuelezea. Mimi naweza kumuelezea mchezaji kama Debora ambaye hakuwa MVP. Naweza kumuelezea mchezaji labda kama Kagoma, ndo nitakwambia huyu mchezaji yuko hivi. Naweza kumuelezea mchezaji kama Kamara, nitakwambia, lakini huwezi kuniambia mimi sasa hivi eti nimuelezee ubora wa Aishi Manula. Manula tayari ashakuwa MVP zaidi ya mara 6. Shekhe, unataka nikwambie ni siku tu zinatofautiana kwa siku mbaya kazini, kesho anakuwa hivi, au uniambie eti muelezee Shabalala, shekhe, nitakuwa nakukosea mpira heshima.
Mimi nilimuona Aziz Ki mechi ya kwanza yuko pale KMC anamwangalia au anafanya shughuli zake, kaka jukwani kule afu anacheka.
Unajua katika wachezaji wa Yanga Afrika, mimi ninavyokuambia Aziz Ki mchezaji mmoja mzuri sana, mtu wa mpira, afu sio mnafiki mnafiki.
Nikasema
Mimi ndo maana nakwambia jamii, ndo maana unajua mchezaji mpaka anakuwa MVP ana vitu vyote. Yaani nikwambie kitu, mtu ashindi tuzo hivi hivi, hata kama kuna watu wanapendelea hivi, hashindi tuzo hivi hivi blaza. Ukisikia neno MVP heshimu hilo neno. Heshimu hilo neno. Sasa watu wanataka eti mchezaji bora pia umuelezee. Sasa kila kitu kishaonekana mpaka watu wamekaa wamemchagua shekhe. Sasa huo mpira au nini? Unaelezea kile kitu ambacho kilitokea chumbani, wengine wako nje, unarudi sasa unaambia jamani chumbani kule ilikuwa vile ikawa hivi, lakini usielezee kitu ambacho watu wamekiona hadharani.
Na upwiru acha wewe. Bwana huyu ni Vani, mtu wa boli kabisa. Leo amenipa vitu vikali sana. Na uzuri kwamba tuko hapa tutaiangalia timu yetu ya taifa, lakini pia baada ya timu yetu hapa tutaongea tena kidogo kwa kile ambacho tutakuwa tumekiona kwa timu yetu ya taifa kama tutakuwa tuko maneno haya.
Sahihi.
Lakini pia ameizungumza Simba kinaga ubaga, yani manake nje ndani. Fadlu Davids kamweleza, lakini sio hivyo, kamzungumza Deborah Fernandez.
Fernandez Mavambo.
Yani huyo inaonekana ndo kitu roho inapenda, yake anamzungumza kama anafungua bia.
Jezi yangu ukiona pale nyuma unasoma namba inaitwa Van D.
Ipo hapa, iko nyumbani, anajua.
Iko nyumbani.
Kwa hiyo
Jezi yangu mimi bwana, mimi unajua mimi ni mtu ambaye napenda wachezaji wagumu wagumu, wala wachezaji wa kazi. Nilikuwa nampenda Kagere, zamani nilikuwa naitwa Van Kagere, yani ukiulizia Van Kagere ujue mimi.
Medi
Ukiulizia Van Baleke ujue nilikuwa mimi. Sasa hivi na mimi nikibadilisha msimu nikishasema mchezaji wangu huyu, wafuasi wangu wote. Sasa hivi ukiuliza tu Van Debora utaambiwa yuko hapa.
Sema tuache masiara yule mtu.
Fundi wa mpira
Yule mtu wa boli, yani Simba mmetubariki kutuletea Deborah. Yani ligi yetu imepata product bora nyingine.
ila irudi zamani, yani yule mchezaji sio kafundishwa, yule ana kipaji. Alafu unajua hakuna mchezaji anacheza mpira afu ana enjoy. Muogope sana mchezaji ambaye anacheza mpira ana enjoy.
Afu nyinyi mna wasiwasi, tutaongea siku nyingine.
Fundi wa mpira BFF yule.
Shukrani sana.
Awe siwezi wenyewe watoto wa kike wenyewe wa Simba wanamuita BFF. Na yeye anapenda kweli hilo jina la BFF.
Mnanongwa. Awe sio nani?
BFF.
Kwa mashabiki wa wadada wa Simba.
Wadada wa Simba wenyewe wanamuitaga BFF.
Jamani, zile rasta.
Awe sio rasta. Yule jamaa anajua mpira, fundi. Yaani unajua marasta wengi, hakuna rasta mpumbavu.
Dunia nzima.
Ndio maana sasa hivi tumesajili rasta wengi na rasta wetu wote wana akili timamu.
Na kiswa Chelsea.
Sema tu kidogo bwana Kibu Dennis kule kwenda Marekani kule kidogo kumemtoa kwenye njia, ila atarudi tu.
Kavuruga mambo.
Atarudi na atakwenda kuisaidia national team inshallah.
Bwana. Bwana kweli. Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo yetu yote.
Hamna shida.
Tunakwenda kuangalia timu ya taifa sasa. Mimi ni CK Fred Eli Kapitano naye Van.
Deborah Fernandez
Unyama ni mwingi sana, lakini nyuma kamera yuko mdogo wangu wa dhati kabisa anaitwa Rafael Genius. Tuweze tukaangalie boli sasa.
Ana baya Rafael.
Shukrani sana.